E bwana Morashi, bado tupo na msiba wa MC Pilipili. Kuna mambo mengi ambayo yaliweza kutokea hapo jana wakati shughuli na ratiba za maandalizi zinaendelea. Mwisho siku taarifa ikatoka kwamba mwili ulikutwa na majeraha, mambo yakawa mengi, wanandugu akabidi wasimamishe shughuli ili polisi wachukue nafasi yao. Sasa kuna kitu ambacho watu wanakijadili sasa hivi kwamba Watanzania wamekuwa na desturi kwamba wanasubiri mtu atutoke duniani, yani afariki ndio uanze kuposti picha, kama aliwahi kuposti picha na huyo mtu wakati wa uhai wake. Sasa kuna baadhi ya watu bwana wanaonekana hichi kitu hawajakipenda. Of course tukianzia na Mwijaku, umeona bwana Mwijaku aliweza kuweka ujumbe pale katika peji yake ya Instagram, anasema ya kwamba ameomba vijana kwa ujumla, na nukuu, anasema kwamba vijana wenzangu, tumuombee kijana mwenzetu dua na si kuposti picha zake. Umeona bwana, anasema kwamba kupostiana tulipaswa kumposti akiwa hai, ila kwa sasa tumuombee dua, Mungu aipokee roho yake. Niishie hapo, akimaanisha kwamba Watanzania tuache hizi habari kwamba mtu akishaondoka duniani ndio tuanze kumposti, kumsifia, vitu vinabidi vifanyike mwanzoni kabisa. Hata pia tumemwona Jacqueline Wolper the same hivyo hivyo. Umeona Morashi, kwa hicho ambacho kinachoendelea sasa hivi, ni kweli Watanzania tuachane na haya mambo ya kumposti mtu akiwa tayari hatupo naye ndio tunamsifia, tunaposti picha.
Ni sawa, unajua especially unazungumzia watu maarufu.
Yeah.
Sawa. Unajua tafsiri ya kifo sio tu kwamba kumtakia mtu labda RIP, RIP na vitu kama hivyo. Tafsiri ya kifo maana yake ujumbe pia kwa sisi ambao tunabakia tunatakiwa tuishije.
Yeah. Yep.
Nimejaribu kufuatilia watu wengi sana ambao wamejaribu kumpost MC Pilipili, wengine wamekuwa wakipost hata picha ambazo za miaka ya nyuma sana.
Ndio.
Wengine wamejaribu kuscreenshot hadi DM, wengine wamescreenshot mpaka chatting za WhatsApp wakijaribu kushare jinsi ambavyo walikuwa wanachat naye.
Yeah. Yeah, yeah.
Unakuja kuangalia wengine sio sasa hivi, ni kipindi cha nyuma sana. Ni ili mradi tu mtu kuonyesha ushahidi kwamba MC Pilipili alikuwa mtu wangu wa karibu.
Yeah.
Ukiangalia MC Pilipili hapa katikati pia alipatwa na msiba mama yake. Alikuwa ni mtu ambaye hayuko sawa kikawaida, lakini hatukuona mtu ambaye alikuwa anajaribu hata kuposti kwamba da utakuwa sawa, utakuwa sawa, hakuna.
Yeah, yeah. Ndio.
Lakini unakuja kuona sasa hivi kwa wakati huu unakuja kugundua kwamba da kumbe kuna watu walikuwa wanamuona ila kumzingatia ilikuwa ni vigumu.
Yaani wanasubiri mtu limkute jambo.
Limkute jambo na mtu anamuona kama anamzingatia.
Yeah. Yeah.
Lakini kimsingi sio vizuri. Sio vizuri. Na inatufunza pia kwenye maisha ya kawaida kuishi na watu vizuri.
Ndio.
Sawa, kuishi na watu vizuri.
Yeah.
Kwa sababu kuna kauli moja nasemaga mwisho wa ubaya ni aibu.
Yeah.
Mwisho wa ubaya ni aibu, unakuja kuiconvert pia hata kwenye maisha ya kifo.
Yeah.
Unakuta mtu ulikuwa unabifu naye, unaishi naye yani katika hali ambayo kutokuelewana. Mtu akishatangulia mbele za haki, hata inakuwa ni vigumu pia wewe hata kumpost au kumzungumzia kivyovyote kwa mema. Yaani unakuwa na haya, uso na kushuka wanasema.
Yeah.
Kwa hiyo tunatakiwa tuishi katika hali ya kila mtu kumjali mwenzake, kila mtu kumzingatia mwenzake.
Yeah.
Sio hata kwa mara kwa mara.
Yeah.
Mimi na wewe Dani Mswati tunaweza hata ikapita wiki hatujawasiliana.
Yeah.
Lakini haimaanishi kwamba mimi na wewe kwamba ndo hatuwasilianagi. Inaweza ikapita siku tukapiga sana story.
Yeah, yeah. Yeah.
Ni maisha ya kawaida, lakini unakuta especially watu maarufu bwana wanakuwa wanaonyesha sana hisia zao baada ya mtu kukutwa na jambo.
Yeah, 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 yeah.
Lakini mtu akiwa na shida kabisa wakati yupo hai, kuwaona kabisa hisia zao zinajificha ni kitu ambacho real. Nimeona waraka mrefu sana kwa Wolper, nimeona waraka pia kwa Mwijaku.
Yeah, naye Wolper. Yeah.
Ni kitu ambacho real kabisa, ni maisha halisi ambayo wasanii wanayaishi na watu wengine maarufu. Sio tu watu maarufu, mpaka watu wengine baki.
Yeah. Yeah.
Na hii sio sawa.
Na hapa anachomaanisha Mwijaku kwa upande wa pili kwamba ni kwamba yani kwa tafsiri nyingine ni kwamba yani mpe mtu maua yake, umeelewa, akiwa hai, umeelewa?
Akiwa hai.
Yani hapa Mwijaku na Wolper kuna kitu kwamba anakiweka sawa, umeelewa, kwamba mpeni mtu maua yake akiwa hai, sio mnasubiri mtu tayari amekwisha Fumba macho yake, umeelewa?
Hai.
Aweza akaelewa kinachoendelea, kusikia wala kuona. Umeona?
Right.
Yaani kwa sasa unamfurahisha nani? Umeelewa? Yaani kwa sababu target si mhusika mwenyewe. Yupo.
Hayupo.
Unataka nini?
Nakumbuka hata kwenye moja ya interview ambayo MC Pilipili alishawahi kuizungumza, akasema siku nikifa kuna watu pia watajitokeza wakizungumza kwamba mimi ndiye nilikuwa role model wao.
Yeah. Yeah. Yep.
Lakini kwa wakati huu niko hai, hakuna ambaye atajitokeza akizungumza kwamba mimi ni role model wake. Unaelewa hiyo kauli?
Yeah, naelewa.
Kwamba ukiwa hai mtu atambui thamani yako.
Yeah.
Ila ukishatangulia mbele za haki mtu anatambua thamani yako. Na haya ni maisha ambayo katika maisha ya kawaida tutakiwe kuishi hiyo.
Yaani licha tutakiwi, lakini ndo sisi tunayaishi.
Tunayaishi.
Umeelewa? Yaani mimi siwezi nikafagilia kabisa yani. Yaani kwangu mimi siwezi nikaungana mkono na watu ambao huko wapi Instagram wameposti mapicha sijui ya marehemu, umeona bwana. Na sio msiba huu tu, imekuwa ni hulka. Umeona bwana? Watu yani imekuwa ni tabia ambayo ina muendelezo. Umeelewa? Ndio maana narudia kwamba target mtu ambaye tayari hatupo naye. Umeelewa? Yaani hayupo, haoni, haongei, asikii. Umeelewa? Wewe unaenda kuposti. Yaani labda tuseme labda ndio ule kutafuta tukuone wewe ni mwema sana au mshikaji sana.
Au mshikaji wake sana.
Mimi nachoamini kwamba MC Pilipili alikuwa na ndugu zake.
Yeah.
Umeelewa?
Ndio.
Na mpaka muda huu wanaomboleza kwa kilio na majonzi. Umeona bwana?
Yeah.
Ila watu baki. Umeelewa?
Watabaki kumposti kwenye mitandao ya kijamii tu.
Ndio ile kuposti nini. Alafu mwisho nikwambie kitu. Itapita wiki hii tu inapita. Utaona post.
Kwa sababu hata hizi posti zenyewe ambazo unazizungumza, unakuta mtu anamposti RIP, RIP, maneno ya uchungu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Next post unakuta kaposti challenge.
Kwa nini usiendelee kupost?
Kwa nini tu yani wewe usitenge tu kabisa kwamba hili limenigusa. Hii wiki nzima mimi niko kwenye maombolezo.
Yeah.
Yaani unakuta mtu kaposti RIP na maneno makali ya uchungu mpaka mwenyewe ukisoma yanakugusa. Posti inayofuata ameposti challenge.
Yeah. Yeah. Yaani una maana gani yani?
Unacheza nini nini?
Yaani ulikuwa unatuenjoy yani tukuone kwamba na wewe upo.
In short, watu wasanii au watu maarufu wanafanya hivi vitu kimiemko, kwamba kuona kwamba yeye kaguswa, kwamba au fulani naye kaposti, ngoja na mimi niposti na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah.
Lakini kimsingi hatutakiwi kuishi kwenye maisha ya kukariri.
Yaani watu wanadhani kwamba wanaweza kusema kwamba usipopost
Fulani atakuonaje?
atakuonaje? Mimi nimetembelea tangu jana kwenye posti za Diamond hakuweza kupost. Na sio kwamba taarifa hana. Taarifa anazo na ameguswa na watu wengine tofauti tofauti, sote ambao wamepost. Umeelewa? Kwa hiyo Morashi bwana, kwa kumalizia kwamba mimi naungana na Wopla, pia naungana na Mwijaku kwamba haipendezi. Yaani mtu akitutoka ndo kupostiana postiana na haipendezi, umeona bwana? Yeah. Kwa ndio hivyo. Bwana, leo kwenye recap pia tumetoka kugusia swala lile lile la comedian MC Pilipili ambaye paka muda huu hatuko naye duniani. Na taarifa zikatoka kwamba mwili wake ulikutwa na majeraha na bado uchunguzi unaendelea kufanyika. Polisi bado wanachukua nafasi yao. Yeah. Microphone number 1 nilikuwa mimi Dimswati, microphone number 2 ni Mo Rush Kijukuu, nyuma ya kamera yupo Mohamed Mo Runga ambaye anahakikisha sisi kwenye recap ya Fim Online tunazidi kushare na kuonekana kama hivi. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kama Fim Online, lakini pia comment yako kulingana na hichi ambacho tulikuwa tunakidiscuss hapa kwenye studio zetu, kupostiana mtu akiwa tayari amekufa. Kuna mchango wowote? Weka comment yako. Mpaka pale baadaye. Bye bye.